Diamond kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka kuhusu ujio wa ndege yake kwa maana ya private jet ambayo amesema hivi soon ataweza kuinunua. Tunafahamu Diamond mwaka jana alimake headline baada ya kusema kwamba anatarajia kununua ndege hivi karibuni, kwa maana ya kusema kwamba ameona cost inakuwa ni kubwa sana katika kutafuta usafiri ama kusafirisha timu yake, kwa maana crew nzima ambayo yeye amekuwa akisafiri nayo pale ambapo anakwenda kwenye show za nje pamoja na za sehemu tofauti tofauti. Akiwa nchini Ivory Coast ambako alikuwa na perform show yake kwa maana ya tour yake ya 4, kwa maana ya Festival ambayo ni EP ambayo tayari ameiachia miezi miwili sasa hivi imepita. Alikuwa akihojiwa na chombo kimoja cha habari kule Ivory Coast, na mnukuu kile ambacho Diamond alikisema. Kununua kwangu ndege ambayo nimeamua kununua kwa maana ya private jet ni sio kwamba ni anasa, bali ni kwa sababu ya kupunguza gharama ambazo nimekuwa nikizitumia katika kusafirisha timu yangu. Nina watu wengi na crew ya watu wengi sana, hivyo nikinunua private jet basi itanisaidia kupunguza cost ambayo nimekuwa nikiitumia kila napokuwa na safiri kwenda kwenye show tofauti tofauti. Diamond aliendelea kusema na akasema kwamba anatarajia kabla ya mwezi wa 10, kwa maana kuelekea kwenye birthday party yake ama birthday yake, basi atakuwa hiyo ndege atakuwa tayari ameshainunua. Hivi karibuni Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati alipokuwa akimuishi birthday manager wake ama bosi wake Sallam SK, aliweza kumsifia sana meneja wake huyo kwa kumnunulia gari ama kununua gari ambayo management yake ndo iliamua, na kitu ambacho Diamond alisema kwamba kununua kwao Rolls Royce ilikuwa ni mafanikio makubwa sana, na wamepanga mwaka huu wataweza kununua private jet kwa maana ya ndege. Unaweza kujiuliza ni namna gani mziki wa Diamond sasa hivi umekuwa, ukiangalia kwa msanii kutoka Tanzania kuwa na private jet ya kwake ambayo anakuwa anaimiliki sio kitu kidogo sana. Tumezoea kutoka kwa wasanii wa Nigeria ambao imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Tumeshuhudia msanii kama Davido, msanii kama Wizkid wakiwa na private jet ambazo kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba inawezekana ni za watu ambao wanawatumia kwa majina yao basi ili zionekane ni za kwao, na kuna baadhi ambao wanaamini kwamba zile ndege ni za kwao kwa maana ya wasanii hao, na watu wengine wameenda mbali na kusema kwamba wasanii wa Nigeria wana spend sana katika kununua vitu vya gharama ambavyo wao wanaamini ndio vitu vizuri, lakini ukienda kwenye reality kwa maana maisha yao ya kawaida, basi ni watu ambao wanakuwa na maisha ya kawaida sana, na pale ambapo muziki wanakuwa wanaacha basi wanakuwa hawana kabisa kwa maana ya pesa. Unaweza drop maoni yako, ukadondosha comment yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunatumia kama Kasi Media, ukadondoka na pale YouTube tunatumia kama Kasi Media, ukaniambia bwana, hii kitu imekaaje? Diamond kununua private jet yake ni kweli atanunua ama ni story tu ambazo zimeendelea kusema mwaka mmoja sasa hivi na hatujawahi kuiona hiyo private jet? Je, Diamond this time atakuwa yuko serious zaidi na tuweze kuiona wataanza kupanda kutoka hapa Tanzania na kwenda kwenye mashow yao kwa maana nchi zingine? Unaweza kashusha maoni yako afu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu mimi Vgalax 96 na kazi yangu mimi ni kusogezea tu hizi stories zote kale ambazo zinatokea kupitia maeneo tofauti tofauti, iwe ni Instagram, Facebook, Twitter, kokote kule, na tutakuwa tukudropia hapa. Endelea kuwa pamoja na sisi. I'm out.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.